Tuoneshe Nyali umefanya nini. Tia Facebook, ita press conference, tia kwa gazeti, tuoneshe wewe Nyali tangu uchaguliwe scholarship toa ngapi, bursaries toa ngapi, kabro barabara ngapi, shule ngapi hizo pili umejenga, sekondari ngapi, nasari ngapi, umeajiri watu wangapi, etc. Wapi umejenga kliniki ya corona, manake kuna shida sasa hivi. Tutakupa 30 days, tupe listi yako ya maendeleo ya Nyali uliyoyafanya tangu uchaguliwe, before uamke kila siku na kuwataka people. So tutakwenda sawa na tuko challenge 30 days notice. Ikisha 30 days hujatoa listi ya maendeleo yako ya Nyali, tutarudi hapa tena tukuweka sawa tena. Ya pili ni kuhusu mwongozo wa rais.
Saini za wabunge wenzake. Twasikia amepata saini kama 37 na wabunge wa Pwani wamemsusia, labda mbunge wa huko pale mashetani ndio anajaribu kumuunga mkono, anataka kumfanyia impeachment waziri wa transport huyu bwana Macharia. Namfahamisha Mohamed Ali kwamba ukitaka kufanya impeachment unatengeza hoja zako, unazipeleka kwa National Assembly Clerk, anazipitia zile hoja, akishazipenda zile hoja, akisema ziko sawa, unachukua nakala ya hizo hoja zako, unaambatanisha na karatasi ya kuambatanisha sahihi za wabunge, unaiweka kwa registry bunge, ili wabunge waje wasome wakikuwekea sahihi. Hawa watu ushasema ni wafisadi. Hawa watu wataka wamfanyie impeachment huyu cabinet secretary. Itawezekana hiyo kweli? Na vile vile huyu Mohamed Ali ameshatanguliwa na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir ambaye anachapa mwaka wake wa 10 bungeni. Ameshafuatilizia mambo ya SGR, ameshamuita mbunge Macharia na wakazungumza. Wiki mbili zilizopita kumechaguliwa kamati ya kushughulikia suala la SGR. Sasa huyu Mohamed Ali aache kutafuta siasa dhaifu, siasa nyepesi nyepesi za kwamba nitamimpeach, nitafanya hivi. Kwanza hana namba, ameshatusi wabunge wote kwenye bunge, hawatamsupport kwa hiyo hoja yake ya impeachment. Kwa hivyo tunamwambia awache kutukanana, afanye kazi ile ambayo amepledge kwa watu wa Nyali, ajaribu kuwa na heshima kwa watu, na ikiwa alitaka kupambana na Boniface Mwangi ambaye ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu, za kisiasa na kadhalika, kuhusu chakula alichogawa, akasema amepata kwa sponsor wake ambao jina Talibana hapa, akachukua akawapa watu wake, na kina Joho pia wamepata kwa sponsor wao, marafiki wengi, mpaka leo chakula chatolewa hivi, leo chakula chapelekwa Tana River. Gavana wa Mombasa na Regional Commissioner wanapeleka chakula Tana River, yeye hatujui yuko wapi. Kama haijatosha, huyu bwana anasema wabunge wote takriban zaidi ya 300 ni wafisadi, na akaliita lile bunge kwamba ni mahala pa auction. Ikiwa ataweza kuvunjia wabunge wote heshima, sisi pia tumemwona kwamba ana nukta fulani pungufu katika saikolojia yake na katika nidhamu yake. Anatutia shaka katika chapter 6 ya constitution kuhusu conduct ya mtu. Wabunge wote unawaita corrupt, lakini yeye ni safi, yeye si corrupt. Akaendelea kusema wabunge watano independent candidates hawapokei hongo, lakini wanafanya kazi kivyao, na wengine 10 independent wanafanya kazi na kiongozi wa ODM na rais.
Na dukuduku ambalo tuko nalo juu ya utovu wa nidhamu unaotokana na mheshimiwa wa eneo bunge la Nyali, tumemweleza kwa mitandao ya Facebook, Instagram, kutumia washauri, lakini hasikii. Tukaona leo tuje kupiga msumari kabisa. Mbunge wa Nyali ni mbunge ambaye anakimbizana na kivuli chake, anakosa nidhamu ya utendaji kazi, hususan kwa kumtukana gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ambaye amechaguliwa na watu takriban zaidi ya mara 120 ya wale waliomchagua mbunge huyu. Wao kama wanasiasa wakitukanana, watafute mizani ya kutukanana. Akimtukania Hassan Joho mama yake, mama Mungu amrehemu, Ummul Kulthum, ambaye ni mama Joho, ni mama yetu sisi, la kichoma sana. Kwa nini anamfufua anamleta katika mitandao ya siasa? Apambane na Joho tu atete, apambane na kila mbunge apambane naye, lakini aache kutaja nasaba, ukoo, makabila na wazazi wa wenzake. Hilo linatuudhi sisi, akome kabisa. Vile vile ningependa kumfahamisha huyo mbunge kwamba tarehe 29 mwezi wa 3 alitoa kanda akikashifu mbunge, hakika gavana na mbunge Abdulswamad kwamba wanapokea milioni 700, wamefungia watu wa Old Town, na akawaita wevi. Ni juu yake athibitishe wizi huo. Akakashifu pia kwamba wabunge hao wale wanatoa chakula, ugavi wa chakula wanapeana ili kutafuta mileage ama kujipendekeza kisiasa. Baada ya kutueleza vile kwamba yeye hayuko katika kujipendekeza, Mohamed Ali tarehe 17 mwezi wa 5 alionekana usiku eneo bunge lake pia akigawa chakula. Sasa ikiwa wale walikuwa wajipendekeza na yeye alikuwa akifanya nini? Hili hivi anafaa tueleze. Yeye chake amegawa usiku, hawa wanakusanya chakula mchana. Mui na Mwema wanamuona Abdulswamad, wanamuona Joho, wanamuona Regional County Commissioner, wanaona Red Cross.
Na nataka kuzungumzia kwa ufupi sana mambo ya bursary, private schools, mostly bursary the private schools. Na kumekuwa na changamoto sana kwa sababu mbunge wetu Bwana Ali anapopeana bursary anabagua wanafunzi. Wakati wa kupeana kwa bursary na kuna wanafunzi ambao ni public. Ningependa kumjulisha ya kuwa mwanafunzi ni mwananchi ambaye anakaa katika constituency yake ambaye alimpigia kura. Yule mwananchi pale si private wala si public. Wananchi ni wananchi wa Kenya. Anapopeana bursary tunamuomba awasaidie wanafunzi wote, haijalishi mwanafunzi yuko private school ama yuko public school. Kama na shida na watu fulani katika private sector, basi kuna makoti zetu, aende kule awasilishe shida ambayo iko ili itatuliwe. Lakini katika ugavi wa rasilimali kwa upande wa kuelimisha mwanafunzi aliyoko private pia apate basari. Nampongeza Joho kwa sababu basari ya Joho tunapata, haijalishi yuko wapi, wanafunzi wanapata, wanaenda shuleni. Lakini ya mbunge kuna shida. Kwa hivyo angalie mahali hapo, ama sivyo wakati pia kupiga kura na wengi anaowanyima pia ni wakaaji wa pale, hawatampigia kura. Na pili, sisi katika private schools wakati huu ambapo tuna corona, kuna walimu wengi ambao wakati huu private schools hazifanyi, na hizi shule za private school wenyewe ndio wanawalipa walimu zile sehemu ambazo wanafanyia kule kuelimisha, wanalipa wao. Kwa hivyo ni gharama, na wamekuwa wakisaidia serikali kwa sababu serikali ile the infrastructure ambayo ipo huwa haitoshi.
Kuna vile private school inachangia katika mambo ya elimu. Kwa wakati huu tungeomba pia kupitia kwa mbunge wetu hakikishe wale walimu ambao kwa wakati huu hawaendi shuleni pia wanasaidika, sababu tunaona yule mwalimu wa serikali wakati huu anapata mshahara wake, yule wa mwalimu wa private hana mshahara wakati huu. Kwa hivyo kama mbunge tungependa atuite sisi walimu wa private, hata siku moja hajawahi kukaa na sisi. Tungependa atuite ajue shida zetu ziko wapi, badala ya kungojea wakati watoto wetu wameapply for bursary anawanyima. Ni hayo tu.
Izidi kupiga msasa hali ya kuangalia wale ambao wana mapato ya chini wafikiwe, waweze kupata vyakula vyao kwa njia unaofaa, kwa ajili kuna mikakati zingine zilizofanywa hapo awali kulionyesha mianya. Kuna watu fulani hawakufikiwa na zile misaada, waliohusika na zile kazi walionyesha ubadhirifu na walionyesha kutojali wengine, na ndio maana Wakenya wengine waliumia kikimya kimya. Natarajia kwamba jopo ambalo lilikuwa likishughulikia haya mambo litafuatilia haya mambo yote na lihakikishe kuwa hakuna Mkenya anayelia kilio cha samaki, kilio ambacho machozi hayaonekani yanaishia ndani ya maji. Jambo lingine ni kuwa mambo haya yote tunahusika ufunguzi wa sehemu za ibada, na serikali inajua umuhimu wa ibada katika maisha ya wanadamu. Ndiyo maana hata zile forces ambazo ni hatari za kiserikali, serikali ilihakikisha kuwa kuna watu ambao wanasimamia mambo ya kiibada, na hiyo ilisaidia sana nchi hii kupoteza maofisa ambao walikuwa wakijiua kwa ajili ya frustration ama depression na mambo kama hayo, wakapata watu ambao wanaweza wakawapatia malezi ya kiroho na wakawa ni wenye kurudi nyuma na kujua changamoto ya maisha na changamoto ya kazi. Kwa ajili ya hayo, nawaomba wananchi wa Kenya wote, Wakristo na Waislamu, wawe na maono ya hali ya juu kuhusiana na janga hili, na wanapozungumzia ufunguzi wa makanisa na misikiti tuangalie kwa hali ya undani na kusiwe kuna sababu ya kufarikisha baina ya watu.